Popote ulipo Mtanzania mwenzangu na mzalendo wa taifa hili la Tanzania, hakika tunapaswa kujivunia kumpata Rais Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano, rais ambaye ameandika historia katika miaka 5 baada ya kuwatendea haki wa Tanzania kwa utawala wake uliojaa vitendo na sio maneno. Mtazamaji na mzalendo mwenzangu, mimi naitwa Beni Mwanantala, mzalendo wa taifa hili. Nimeamua kukuonesha mazuri ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli yaliyofanyika ndani ya miaka 5, sio maneno, ni vitendo. Taifa kutoka kwenye ndege mmoja na hadi kuwa na ndege 8, mtazamaji. Na hivi ninavyokuambia mtazamaji, tuna jumla ya ndege 8 ambazo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amezinunua ndani ya miaka 5. Hii unayoshuhudia inaitwa Dreamliner. Ni ndege kubwa kabisa mtazamaji, ambalo limetua ndani ya miaka 5 ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hakika wa Tanzania tusijifanye hatuoni, macho yetu tuyafumbue na tuyaone mazuri ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, namna ambavyo amefanya mabadiliko katika sekta ya usafiri wa anga. Leo hii kuna mikoa ambayo ndege zilikuwa hazifiki kabisa, lakini leo hii Tanzania tuna ndege zetu na ndege zinafika. Mkoa wa Katavi ndege zinapeleka watalii katika mbuga ya wanyama ya Katavi. Leo hii wakulima pale mkoani Iringa wanapokea ndege ambazo zinabeba mboga mboga na kuleta Dar es Salaam. Hakika Dr. John Pombe Magufuli mwaka 2020 anastahili tena kupewa pongezi ya kura ya ndio. Mimi ni mzalendo Beni Mwanantala, nimepiga kambi hapa katika airport ya kimataifa kabisa Dar es Salaam kukuonesha mazuri ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Nimekuambia nje ni madege yetu yamejipanga, kuna Dreamliner, kuna dege lingine kule la Tanzania, lakini nataka niingie ndani sasa nikakuonesha Dreamliner inavyoonekana. Twende sasa mtazamaji, tukaone kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, baba wa vitendo katika taifa letu la Tanzania. Tusijifanye hatuoni Rais Magufuli ameyafanya haya, njoo uone. Mtazamaji, nimekuonyesha tu kwa nje namna ambavyo ndege zetu zinaonekana mtazamaji, hasa hii Dreamliner, ndege yenye uwezo wa kuchukua abiria 262. Hapa ndipo unapoiona sura ya Dr. John Pombe Magufuli iliyojaa uzalendo katika taifa letu la Tanzania. Hakika huyu ni shujaa, baba wa vitendo. Mimi ni Beni Mwanantala na kuonesha mazuri ya Mheshimiwa Rais aliyoyafanya ndani ya miaka 5. Nipo ndani ya Dreamliner. Hapa ndipo ambapo abiria wanakuwa wanaingia sasa, alafu akifika hapa wanatawanyika. Kuna wengine ambao wanakwenda upande wa pili, lakini wengine wanaingilia hapa.
Chombo hiki vinavyosimama hapa mnavyoviona, hizi Dreamliner zimeshushwa hapa na Watanzania. Kwa hiyo fedha zenu zinajulikana hata kule Marekani kwamba Watanzania ni matajiri, wanaweza kununua kitu kizito kama hiki. Hongereni sana Watanzania. Siku zote mtembee kifua mbele, ndugu zangu, ninawaambia Watanzania, tembeeni kifua mbele, mnaweza. Watanzania tunaweza na Waafrika tunaweza. Hakuna kinachoshindikana. Kikubwa kinachohitajika ni matumizi mazuri ya fedha zinazopatikana kutoka kwa wananchi. Hongereni Tanzania.
Mtazamaji, ninaye mtaalamu hapa ambaye yupo ndani ya ndege yetu ya Dreamliner, ndege ya Watanzania ambayo imenunuliwa kwa fedha za walipa kodi wa Tanzania. Mheshimiwa Rais akazichukua zile hela za walipa kodi kaenda kununua midege hii na imekuja kuleta heshima kwa Watanzania ndani ya miaka 5. Unaitwa nani bwana? Nikumbushe kwa mara pili tena.
Naitwa Abdalla Katongo ambaye ni mhandisi katika kampuni hii ya Air Tanzania.
Abdalla Kapongo. Wewe ni mhandisi.
Mhandisi ndio.
Asante. Hebu niambie bwana, ndege letu hili ndege yake likoje kwanza? Hapa tuko wapi? Likoje ndege letu la Dreamliner?
Ndege letu hili limegawanyika katika madaraja mawili, daraja la biashara na daraja la kawaida.
Safi. Aha.
Hapa tupo kwenye daraja la biashara ambapo wanakaa abiria wale wanaolipa kiwango cha juu kidogo.
Wow.
Na Kama mnavyoona siti zilivyo hapa.
Kwa hiyo hebu tukae kibiashara kwanza, tukae kibiashara kwanza, tukae kibiashara kwanza.
Watu wamejiachia. Karibu sana, karibu sana.
Njoo, njoo, hii ndio Tanzania mpya ya Rais Magufuli. Njoo mtazamaji, karibu. Njoo uone tunakaa kibiashara kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Kazi biashara.
Zamani mambo kama haya bwana tulikuwa tukiyasikia.
Kwa watu wengine, naam.
Katongo, tumesikia katika mataifa ya watu wengine.
Kabisa.
Yaani heshima ya Tanzania ilikuwa haipo. Tuna uwanja mzuri ndiyo.
Ndio.
Na mimi nasema kabisa kwamba ile airport mpya ya Terminal 3 kama ingejengwa na ikaisha kama ilivyoisha, halafu hatuna ndege, isingekuwa la maana.
Sio na maana.
Wewe unasemaje?
Mimi nakubaliana nawe kabisa. Sio na maana. Maana ni kwamba tuna vitu na sisi tuvitumie wenyewe. Naam, mimi ndio maana
Sasa Mheshimiwa Rais ametuletea fahari wa Tanzania.
kabisa.
Mtanzania mwenzangu, mambo kama haya ungeona wapi bila Rais Magufuli? Ndege 8 miaka 5, ndani ya miaka 5 tu ndege 8 ameleta. Na katika hayo madege mawili makubwa ni Dreamliner kama ambavyo unashuhudia.
Naam.
Hakika John Pombe Magufuli, baba wa vitendo, anahitaji pongezi kwa Watanzania. Na tusifanye makosa mwaka 2020 tumchague tena John Pombe Magufuli. Mimi ni Beni Mwanantala, mzalendo wa nchi yangu ya Tanzania. Ehe, hapa ni daraja la biashara.
Daraja la linalofuata daraja la kawaida.
Linalofuata, twende baba. Wow, liko wapi?
Na liko tuelekee mbele huko.
Njoo mtazamaji, twende baba. Tuongoze, tuongoze mtaalamu.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana. Wow, Tanzania mpya chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Ehe, hapa kwanza. Wow.
Unaona upana?
Mungu atupe nini wa Tanzania? Oh, asante Mwenyezi Mungu. Asante Mungu kwa kutupa Dr. John Pombe Magufuli. Mambo kama haya tuliyasikia katika mataifa ya wenzetu. Ni historia ambayo tangu tunapata uhuru mwaka 1961 hatukuiona. Tunasema Mungu asante kwa kutupa Dr. John Pombe Magufuli kwa kuandika haya mambo mazito katika kipindi cha miaka 5. Mimi ni Beni Mwanantala. Njoo mtazamaji, tunaendelea.
Karibu Ben.
Asante baba.
Karibu, karibu sana. Kwa hiyo tunaendelea kupita kwenye daraja la kawaida.
Ndio.
Wote hadi mwisho daraja la kawaida. Ila limegawanyika sehemu mbili hapa.
Wow.
Ya kwanza na ya nyuma.
I say.
Hapo unavyoona huduma za vyoo zinapatikana.
Hapa ni vyoo.
Hapa ni vyoo. Viko vyoo 9.
Kwa hiyo hapa ni vyoo viko 9 kwenye ndege moja.
Viko 9 kwenye ndege moja.
Mlango wa kwanza ni huu.
Tumeacha vingine mbele kule.
Ah, tumeacha vingine mbele kule.
Ya. Daraja la biashara lina choo kimoja na huku viko vingine 8.
I say.
Daraja la kawaida linaendelea hapo kama mnavyoliona.
Wow.
Tunaendelea daraja la kawaida. Nalo ni la kawaida lakini ni zuri.
Naona ni zuri.
Ni zuri kabisa.
Ni zuri, ni zuri.
Kawaida unaona kawaida lakini daraja zuri kabisa. Kiwango kizuri cha kimataifa.
Ndege za Watanzania sio ndege za mataifa mengine. Ni ndege za Watanzania. Ebane, hizi ni ndege za Watanzania. Ebane, nafikiri sisikiki vizuri. Nasema hivi, hizi ni ndege za Watanzania. Dr. John Pombe Magufuli, baba wa vitendo, ndo kaleta ndege hizi. Mtu wewe.
Karibu sana Beni.
Ndio.
Daraja la kawaida linaishia hapa.
Okay.
Ya. Mhandisi mwenzetu. Hapa tumefika mwisho wa daraja la kawaida.
Okay.
Tunaenda nyuma kabisa tena huko.
Huku sasa, huku ndio kwenye
Kuna jiko kubwa kabisa kama unavyoona sasa.
wow.
Hapo ukitaka kahawa unatengenezewa, ukitaka vitu vya baridi utapata, vya moto utapata.
Ehe.
Hapa kuna maji kusafisha vitu, na sehemu za kutupia takataka zote zinatumika kule. Tunakuja kupita.
Yaani hapa bwana, ukitaka chai, ukitaka maziwa, ukitaka kila kitu kiko hapa hapa.
Kila tunapata hapa haya. Kila tunapatikana. Kwa hiyo unaona ndege ilivyokamilika eh?
Fahari ya Watanzania.
Ikiwa kwenye futi 40,000 huko angani, kila kitu tunapata kama mko chini ya ardhi. Yeah.
Kabisa.
Yeah, kabisa kabisa.
Hebu niambie, wewe ni mhandisi kutoka shirika la Air Tanzania.
Shirika la Air Tanzania. Naam, naam.
Rais alichokifanya hiki unakizungumziaje?
Rais amefanya kitu kikubwa sana, ameturudishia heshima kubwa mno. Zamani kabla ya Tanzania ilikuwa haijafufuka, tulikuwa tunapata shida sana kutafuta kazi kama hizi hapa. Tunakuta tumesoma, lakini tukija tuna struggle kupata hizi kazi. Mnaajiriwa sehemu labda mnanyanyaswa, lakini hamna maslahi mazuri. Lakini tangu rais amekuja, sasa tunaheshimika. Maana tuna ndege zetu sisi wenyewe, tunapata ajira, tunapata hata motivation vijana wetu ambao wako shule wengine wanasoma vizuri. Zamani kwa watu wanakimbia hii sekta kusoma pia. Unaona eh? Lakini sasa hivi watu wanapata motivation wanasoma.
Unaiona wapi Tanzania inakoelekea chini ya Rais Magufuli? Ndani ya miaka 5 tu ndege 8 na zinakuja nyingine 3, 11.
Ndege 8, 11.
Niambie.
Yaani nimeona Tanzania ikiwa kama Ulaya.
Kuna watu walitubeza, naomba nirudie tena. Wakati Rais Magufuli anaingia madarakani, kuna watu walitubeza wakasema taifa halina ndege hata moja. Si mnawakumbuka?
Leo Rais Magufuli ameweka ndege 8 ndani ya miaka 5, alafu wanasema ndege zina faida gani? Hii ndio faida ya ndege kwa Watanzania.
Ya ndege. Kwa sasa
Imerahisisha usafiri, lakini imeleta utalii kwa wingi zaidi. Ndege hili linakwenda moja kwa moja India, linakwenda Marekani, linakwenda China, linakuja na watalii, wanaongeza kipato. Na kwa taarifa yako tu ni kwamba sekta ya utalii sasa hivi imekuwa kutokana na uwepo wa ndege hizi za Air Tanzania. Niambie.
Kabisa imekuwa. Ukiacha labda hujagusia pointi moja, wakati wa corona watu wamefungiwa nchi za wenzetu kule.
Sema baba.
Ndege hizi zimeenda kuchukua Watanzania wenzetu kuwaleta hapa nchini Tanzania,
Na ndege zilikuwa zimezuiwa za mataifa mengine, zimezuiwa kabisa.
zimezuiwa kabisa. Lakini
Lakini mkombozi wetu Rais Magufuli baada ya kununua ndege hizi zikawafuata Tanzania wenzetu huko, ziliwafuata China, zikawafuata mataifa mengine, wamefika hapa salama salimini, na hakuna ambaye amekufa kwa corona mpaka sasa tangu tumefanya maombi.
wamefika hapa kabisa.
Hakuna kitu kikubwa kama kumtegemea Mungu. Nikwambie kitu brother, wanasema ni bora uamini Mungu yupo alafu ukienda umkute hayupo, kuliko kuamini Mungu hayupo alafu ukienda umkute yupo.
Naam brother. Naam. Kabisa. Yupo.
Twende zetu.
Utaumia.
Aha, kwa hiyo hapa abiria tunaangalia mbele, lakini kinaona kuna TV hapa. Zinakuwaje TV hizi kwa sauti?
Kila abiria hapa anakuwa na screen yake hapa. Kwa hiyo ana control mwenyewe, ana remote yake. Anachagua kama ni movie anataka kuangalia, kama anataka kucheza game anacheki. Kila kitu kiko hapa kwa ajili ya abiria.
Wow.
Naam, kwa hiyo kama unavyoona ile remote akija hapa abiria anachomoa hapa. Anaanza kufanya mambo yake hapa mwenyewe.
Ibane.
Na
Anachomoaje?
unabonyeza button unavuta hapo.
Tap, afu inatoka. Sasa angalia, unakuja kama abiria, unakuja unakaa hapa, Tony walete, na kuna kamto hapa hapa. Unaweza kaigamia kichwa kako hapa, ama unaweza kaeka kwa chini hapa. Ni ndani ya ndege, usifikiri niko kwenye baa. Wewe bane, hapa sipo counter, ni ndani ya Dreamliner. Dr. John Pombe Magufuli ameweka alama. Alafu ukitaka kuangalia TV unabonyeza hapa. Unaona mambo hayo? Hii remote. Remote hii unaweza ukasema bana, naongeza sauti, napunguza sauti, naweka game, naweka music. Ndio mambo mazuri hayo ambayo Mheshimiwa Rais ametuletea wa Tanzania. Sasa mtazamaji na Mtanzania mwenzangu, baada ya kushuhudia daraja hili la uchumi, mimi nikupeleke daraja la biashara, business, ambapo huwa wanakaa wale watu wenye ndio nao ni Watanzania. Lakini sasa twende kakuoneshe tofauti ya hapa na pale ni nini. Engineer, bana, twende bwana, twende bwana, twende tukaone kazi ya Mheshimiwa Rais bwana.
Naam kiongozi. Twende
Twende tukaone kazi ya Mheshimiwa Rais.
sawa kabisa, twende kiongozi. Twende kiongozi. Naam.
Sasa tunakuleta daraja la biashara. Huyu ndio Rais Magufuli. Ehe, nieleze baba.
Kama ulivyoona daraja la kawaida kule, umeona screen zile pale ndogo ndogo. Unaona screen za daraja la biashara ile ni kubwa eh?
Okay. Ni kubwa, naona kubwa hivi.
Ya. Na screen zake ukikaa hapo unaweza kulala kabisa.
Bwana, kwa hiyo naona unakuwa na page yako kabisa, ni TV yako vizuri.
Kila kitu. Ukiamua kuangalia TV kubwa unaangalia TV vizuri. Nazo remote zake ziko hapa pia.
Ziko pembeni pale.
Ziko pembeni hapo kama unavyoona.
Unabonyeza vile vile kwa staili ile ile.
Unabonyeza.
Hebu ngoja nikae tuone basi.
Ukitaka position yote, kama ni kulala, ni kukaa, unabonyeza tu hapo kuelekea upande unaotaka kupeleka.
Nabonyeza. Inanipeleka juu.
Inakupeleka kama ni kulala.
Bana, naona inanipeleka. Hiyo.
Bonyeza, bonyeza usiachie.
Bana, napelekwa.
Hapo inasimama hapo.
Hapo nasimama.
Ukitaka kulala sasa unabonyeza upande mwingine.
Ambao ni wa chini sasa.
Yeah.
Hapo bana. Nalala. Bana. Oh, Dr. John Pombe Magufuli, baba wa vitendo, umefanya kazi kubwa kwa Watanzania. Umetuheshimisha leo hii kama Ulaya.
Kama Ulaya kabisa.
Kama Ulaya, Dr. John Pombe Magufuli.
Kwa mguu wako unaweka juu hapa, kitanda kabisa hicho.
Unalala kabisa.
Unalala usingizi. Safari yako futi 40,000 uko hewani umesinzia usingizi.
Oh. Na ukitaka kuangalia TV yako unabonyeza hapa, remote inatoka tap, alafu unaweka na 4 kidogo kuonesha kwamba tupo katika uchumi wa kati na nchi inasonga mbele na usafiri wa anga. Unabonyeza remote yako hapa.
Kabisa kabisa.
Bana, si mchezo.
Si mchezo kabisa. Mimi naweka kwangu kwenye modi ya kulala kabisa hapa hapa na bei. Naweka kwangu kwenye modi ya kulala hapa mimi.
Bana, haya mambo haya tuliona kwa wenzetu, ngoja na mimi nilale bana kabisa.
Lala usingizi kabisa wewe. Basi hapo nalala huko futi 40,000 kutoka usawa bahari ukiwa umepumzika.
Alafu miaka 5 ya Magufuli hakuna kitu, wewe ndio una kitu.
Bonyeza upande mwingine kurudi kawaida.
Inakuulisha vizuri kabisa kwa juu.
Vizuri kabisa, bila shida.
Wow. Sasa tumalizane na wewe.
Naam.
Mheshimiwa Rais ameleta ndege 8 na kuna 3 nyingine zinakuja.
Naam. Naam.
Neno lako tu kwa Watanzania kuhusu kutumia vya kwetu.
Mimi nawashauri Watanzania waendelee kutumia vitu vyetu hivi, tuvienzi na tuvilinde, kwa sababu ni mali zetu hizi Watanzania.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mheshimiwa Rais yupo sasa hivi, lakini ataondoka. Hata akiondoka tuendelee kuvilinda vitu vyetu hivi, vilete faida kwa Watanzania wote. Kwa sababu ndege zikiruka, zikileta kodi, tunajenga barabara, tunajenga hospitali na vitu vingine. Kwa hiyo mimi nashauri Watanzania kutumia vitu vyao na wavilinde vitu vyao. Ya.
Wewe jamaa uko vizuri sana. Ndani ya miaka 5 tuna ndege 8 na 3 zinakuja, jumla 11. Huyu ndio Dr. John Pombe Magufuli, baba wa vitendo.
Pombe Magufuli.
Twende nikakuonesha kwa dereva kunavyoonekana. Mtanzania mwenzangu, nipo kwenye chumba cha marubani ambacho kipo katika ndege letu la Dreamliner. Kwa kweli huyu Rais Magufuli anahitaji pongezi sana. Ukiangalia hapa ndani kuna mambo mengi mazito mazito tu mitambo, yani hata sielewi yani. Lakini na engineer hapa, engineer tuambie.
Kama ulivyosema, hapa ndio chumba cha marubani. Kitu kilichokalia hapa ndio anakaa rubani mkuu wakati wa ndege inaruka.
Eh bwana, kwa hiyo hapa nilipokaa ndipo anapokaa rubani mkuu.
Rubani mkuu anaongoza ndege hii.
Sasa kwa leo na mimi ndio rubani mkuu.
Hiki ndio cha rubani mkuu Ben. Hiki hapa rubani msaidizi.
Okay.
Huku anakaa waangalizi.
Okay.
Aidha kama anatakiwa rubani wabadilishe nafasi, hapa anakaa rubani mwingine, au kama rubani wako kwenye mafunzo, wengine wanakaa kwenye viti hivi.
Okay. Ah, hivyo vidogo vya hapa nyuma hapa.
Ya, hivi viwili hapa nyuma hivi.
Okay.
Kwa kama unavyoona ndege lenyewe, kweli Mheshimiwa Magufuli katuletea heshima, ndege ni kubwa. Hii sehemu ya marubani ni chumba kikubwa kama unavyokiona. Ndege zingine hazina chumba kikubwa kama hiki hapa cha marubani. Lakini na chumba kikubwa anakaa watu wanne. Unaona Beni? Kwa hiyo kama unaliona ndege ni la kisasa, vitu vya kisasa vinaonekana kule mbele. Screen za kisasa kabisa.
I see.
Eh? Kwa hiyo ni ndege la kisasa Beni.
Kwa hiyo hapa rubani akiwa amekaa hapa anakuwa anaangalia mbele anakokwenda.
Anaangalia mbele anakokwenda, kila kitu kinaonekana hapa kwenye viganja vyake vya mikono.
Oh. Ndugu zangu wa Tanzania, kama tutafanya makosa katika mwaka huu 2020, tukifanya makosa tusije tukajuta wenyewe. John Pombe Magufuli, miaka 5, ndege 8, 3 zinakuja. Nimshukuru sana Katongo.
Karibu sana Beni.
Katongo, nikushukuru sana bwana.
Karibu sana ndugu Beni.
Lakini kabla tujamaliza, mimi na wewe twende chini tukaangalia matairi yanavyoonekana ya ndege letu la Dreamliner.
Naam. Naam. Basi karibu sana Beni, uone matairi yetu yalivyo.
Twenzetu, twenzetu mzee.
Twenzetu, twenzetu.
Mtanzania hapa ni kazi tu.
Hapa kazi tu.
Okay. Katongo, tumefika nje.
Naam.
Hebu tuambie ndege letu lina matairi mangapi?
Beni, ndege letu lina jumla ya matairi 10. Kama unavyoona hapa kuna matairi 8 hapa nyuma.
Sawa.
Haya ndio matairi makubwa, yanaitwa kwa kimombo main landing gears. Kwa hiyo matairi haya ndio yanatumika wakati wa kutua ndege. Ujazo wa upepo wa kawaida kwenye matairi haya ni PSI 230.
Eh?
Unaona 230. Labda gari ya kawaida ni kwenye 64 hivi.
Eh bwana.
60 kwenda juu, lakini 230 PSI ya upepo umejaa kwenye kila tairi moja katika haya matairi hapa. Kwa hiyo ukishatoka hapa kuna matairi madogo kule mbele, yale yanasaidia kwenye movement sasa ya ndege.
Ndio. Ndio.
Unaona eh? Pale PSI 130 zinaingia za upepo kwenye matairi yale pale.
Aha.
Naam.
Haya ndio mambo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Bana Katongo, sasa nikushukuru kabisa.
Basi nashukuru sana, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kutuletea heshima hii, ambapo sasa hata mataifa mengine yanajua kwamba kuna Tanzania.
Nikushukuru sana. Ndio. Yaani kuna watu hivi sasa wamekaa mataifa ya nje kila kukicha wanatamani kujua Tanzania Magufuli amefanya nini, na haya ndio anayoendelea kuyafanya.
Naam. Naam. Amefanya nini? Naam, naam.
Asante sana Katongo, asante sana Mtanzania mwenzangu na mzalendo.
Nashukuru sana mheshimiwa. Amina mheshimiwa. Tuko pamoja ndugu yangu.
Mtazamaji, nikuachie hapo kidogo tu, mimi naelekea katika eneo la airport ile ya Terminal 3 na kwenda kumaliza mambo yangu pale ya uzalendo. Karibu mtazamaji. Namu mtazamaji na mzalendo mwenzangu Mtanzania, umeweza kuona kazi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kutuletea usafiri wa ndege zetu wenyewe wa Tanzania, ndege 8 ndani ya miaka 5 ya awamu ya 5 ya serikali ya awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Magufuli. Na hapa nje nipo katika jengo la Airport Terminal 3, jengo la kisasa kabisa ambalo lina uwezo wa kuchukua zaidi ya abiria milioni 6 kwa mwaka. Hakika Tanzania yenye neema tele inawezekana. Na huyu ndio Dr. John Pombe Magufuli, baba wa vitendo. Mwaka 2020 ni yeye tena JPM. Mtazamaji, inaishia hapa, lakini tuungane na mwenzangu Sudi Shabani kutoka jijini Mwanza. Ana mengi mazuri kuhusiana na kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Sudi.
Naam, Bweni Mwanantala, tumeshuhudia, tumeona mabadiliko makubwa hayo, ununuzi wa ndege 11, lakini pia upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapo jijini Dar es Salaam. Lakini mimi nipo katika kibao hiki, kibao cha ufunguzi wa shule ya sekondari Sengerema, ambapo tunaambiwa shule hii ilifunguliwa Februari 13 mwaka 1973. Tafakuri imejidhatiti hapa kuitazama miaka 53 iliyopita ya shule hii. Na shule hii ilifunguliwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yani ni miaka mingi iliyopita. Niko hapa kukuonyesha, kukuambia azma ya Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni nini alichokifanya katika shule hii. Karibu. Mimi naitwa Sudi Shabani Mzalendo. Kama ambavyo tunakujuza Wazalendo, tumeendelea kukupekulia kila kitu juu ya azma ya Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Hapa sasa niko katika shule ya sekondari Sengerema, shule iliyopo wilaya Sengerema mkoani Mwanza. Mtazamaji, nimekuambia shule hii imefanyiwa uboreshaji mkubwa, imeboreshwa kwa maana ilikuwa ni shule kongwe zaidi ya miaka 52 tangu kuanzishwa kwake hapa. Shule hii ilikuwa imechakaa kiasi cha kukatisha tamaa, sasa imeboreshwa. Shule hii imeboreshwa madarasa, imeboreshwa mabweni, imeboreshwa dispensari, imeboreshwa bwalo la chakula, shule imeboreshwa choo na kusimikwa mifumo mipya kabisa ya maji safi na maji taka. Shule ambayo sasa imekuwa ni mfano, shule yenye taswira sasa kama chuo kikuu. Shule hii ukarabati wake umegharimu fedha bilioni 1 na milioni 28, fedha ambazo zimetumika hapa hapa nyumbani, kwa maana ujenzi wake umetumia force account, yaani ni mafundi wa nyumbani, mafundi wa kawaida, local fundis ndio wametumika kuboresha hapa. Fedha zile bilioni 1 zimebaki nyumbani. Mbeba zege alilipwa, fundi mwenyewe alilipwa, kila kitu kilifanyika hapa nyumbani, tofauti na awali ambapo ilikuwa zikitumika kampuni za kikandarasi ambazo sasa kama zingetumika huenda hiyo fedha isingetosha kukamilisha shule hii. Shule sasa inavutia na kuwa mpya na ya kisasa kabisa, ambapo tunaambiwa shule hii ni miongoni mwa shule 78 ambazo zimefanyiwa ukarabati hapa nchini, ingawa nia ya serikali ni kukarabati shule 89 zote kongwe, na sasa zimesalia shule 11 na zenyewe ukarabati wake unaendelea. Mtazamaji, nataka nikuoneshe tu ya kwamba hali ilivyokuwa shule hii, hali ilivyokuwa shule hii awali, jinsi ilivyo. Tazama. Tunaambiwa uboreshaji huu ni mpango kabambe wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ambayo imesema hapana, lazima tuzikumbuke shule hizi. Na sasa mpango huo ukakabidhiwa kwa Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA, na wao wakawa wasimamizi, na leo tunashuhudia ukarabati mkubwa uliotukuka katika shule hii. Imefanywa ukarabati wa hali ya juu kabisa, kwa maana kila kilichokuwa kimepoteza muda kilikuwa kinaondolewa na kiweko kingine. Tofali lililokuwa limeonyesha kukata tamaa liliondolewa na kupachikwa tofali jingine. Vile vile bati ziliondolewa na kupachikwa bati nyingine, na sasa shule imerudi upya. Kama imeweza kumudu miaka 52 mpaka sasa, pengine ukarabati huu utakwenda kumudu kwa zaidi ya miaka 52 mingine. Huyu ni Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kwa maana wanyonge wa Tanzania wote wenye watoto wanasoma hapa, wanapata elimu hapa. Hii ni nia kuhakikisha ya kwamba sekta ya elimu inaendelea kuimarika. Ingawa ameweka elimu bure, lakini sasa harakati ya utekelezaji wa ahadi ya kuboresha shule kongwe nchini, hili ni jambo jingine la kutia moyo wa Tanzania, na tunasema mitano mingine Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Na mtazamaji, hii ni moja ya darasa tunakuja kutazama namna gani ambavyo limeboreshwa. Mambo vipi? Kwema? Naona mnaendelea masomo. Vipi masomo yanakwendaje? Salama kabisa. Mtazamaji, ukitazama hata kukaa darasani inatia moyo, kwa maana sasa madarasa ni mapya, ni kama nyumbani vile, na kweli lazima somo liingie kichwani, mazingira yanaruhusu.
Kiukweli napenda kuishukuru serikali kwa haya maamuzi yote iliyofanya kuboresha shule, kwa sababu elimu inaenda na mazingira bora, na hii yote imefanywa na serikali hii ya awamu ya tano kwa kutoa hela zote zile. Tunashukuru sana, nasi wanafunzi tunaahidi tutasoma kwa bidii.
Paul, rudi nyuma kidogo tu wanafunzi, yani rudi nyuma tupate picha pamoja wanafunzi, tukimpa salamu Mheshimiwa Rais kwa hiki ambacho ametutendea wana wa Tanzania, ametutendea Rudi nyuma jamani, tunyoshe mkono kumpa salamu Mheshimiwa Rais kwamba Dr. John Joseph Pombe Magufuli, asante sana.
Hizi picha, ndugu mwandishi wa habari, unazoziona hapa zinaonesha hatua za ukarabati wa shule yetu Sengerema, shule yetu ya sekondari Sengerema ilivyokuwa ikikarabatiwa. Kwa hiyo ukija kuangalia tu kwa haraka haraka ni kwamba hii kolamu unayoiona hii, kuanzia kolamu ya kwanza hii inaonesha majengo yalivyokuwa kabla ya ukarabati haujaanza kufanyika. Na unaona sasa hatua hizi ni zile za ujenzi wakati ukarabati ukiwa unaendelea. Lakini huu muonekano hapa ni baada sasa ya ukarabati wa shule yetu ya Sengerema.
No. Unadhani sasa Mheshimiwa Rais ametekeleza?
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametekeleza. Kwa hiyo kazi iliyofanyika hapa ni kubwa, ni kwa ajili ya Watanzania hawa vijana ambao watakuja kulitumikia taifa baadaye. Ni uzalendo wa tofauti sana kukarabati shule kongwe Tanzania, na miongoni mwa ukarabati wa shule kongwe Tanzania ni shule yetu ya Sengerema ambayo ilipokea fedha nyingi sana kutoka serikalini, kwa maana ya bajeti ya mwaka 2018-19 tulipokea bilioni 1 na milioni 28 kwa ajili ya ukarabati huo. Kwa hiyo mazingira ya wanafunzi kwa sasa ni mazuri, na nadhani
Naam. Lakini wazalendo wanatamani kufahamu vipi sasa baada ya uboreshaji huu mkubwa, hali ya ufaulu ikoje?
ndugu mwandishi wa habari, baada ya ukarabati huu mkubwa na kwa sababu serikali imewekeza fedha nyingi katika ukarabati wa shule kongwe Tanzania, ikiwemo shule ya sekondari Sengerema.
Naam.
Kwa hiyo matokeo tunategemea kabisa kwamba tutakuwa na matokeo mazuri. Na ukiangalia tu matokeo ya mwaka jana, mwaka wa masomo uliopita, kwa maana ya form 6 waliomaliza, katika watoto 543 tulikuwa na division 1 72, tulikuwa na division 2 252 na 0 1. Kwa hiyo ukija kuangalia kwamba ufaulu ulikuwa ni asilimia 99 point. Kwa hiyo ufaulu huo unatokana na wanafunzi kuwa na mazingira mazuri ya kusomea, mahala pazuri pa kulala. Kwa hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia hii serikali ya awamu ya tano ya ndugu Dr. John Pombe Joseph Magufuli italeta matokeo mazuri ya ufaulu katika shule zetu za sekondari Tanzania.
Naam. Nikujuza tu usichokifahamu ya kwamba Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli amefundisha hapa kwa miaka kadhaa, kwa maana amefundisha tangu mwaka 1981 mpaka mwaka 1985 akiwa mwalimu hapa wa somo la kemia. Kwa historia imethibiti hapa. Amefundisha wanafunzi wengi, ameishi ndoto na ahadi aliyokuwa nayo tangu miaka dahari. Huyu ni Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tuko hapa na hapa nikwambie, huu mlango ndio alikuwa akiutumia kupita kuingia katika ofisi yake katika idara ya kemia. Twende sasa tukajiridhishe zaidi, kwa maana tumeambiwa historia imejidhatiti hapa ni kwa namna gani. Twende tujidhihirishe. Rais Alikuwa akikaa katika meza hii, na hapa tuna mkuu wa idara ya kemia, naye atatuambia kuhusiana na kile ambacho alikikuta hapa.
Kwa kumbukumbu tulizonazo, Mheshimiwa Rais aliwahi kufundisha hapa Sengerema Sekondari mwaka 1981 kama mwalimu wa chemistry na hisabati, akifundisha kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Alifanya hii kazi kwa mashirikiano na wenzake kwa uadilifu mkubwa kabisa. Na kama tunavyofahamu kwenye kazi za serikali, unapofanya hii kazi kwa uadilifu, document huwa zinahifadhiwa. Na kwa ushahidi huu tunao ushahidi wa kuonyesha Mheshimiwa Rais kipindi akiwa mwalimu alifanya kazi yake kwa uadilifu. Mfano, tunaona hapa tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 84 Mheshimiwa Rais alifundisha mada ya kidato cha kwanza inaitwa Air, pamoja na tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 84 alifundisha mada ya kidato cha kwanza cha pili inaitwa Water and Hydrogen. Na tunaona ameandika hapa kwamba imefundishika na amesaini. Nadhani hii ndiyo signature yake kutoka hata kipindi kile mpaka leo. Lakini bado pia kuonyesha ushahidi, Mheshimiwa Rais alikuwa akizingatia ufundishaji ulio makini. Aliweza kuchukua vitabu ili aweze kupata maarifa yanayoendana sawa na watoto. Tukitizama hapa kitabu cha kuazima kilichokuwa kinatumika huo mwaka, tunaona hapa Mheshimiwa Rais amechukua kitabu mwezi wa 7 mwaka 1984 na akasaini hapa, akaandika jina lake J Joseph. Kitabu chenyewe kipindi hicho kinaitwa Certificate of Chemistry, a New Certificate of Chemistry by J Lambert, na ameonyesha hapa aina ya kitabu, namba, serial number, na amesaini kuonyesha uadilifu, na kimeonyeshwa kilirudishwa tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 1985. Kwa hiyo ni mwadilifu. Lakini mbali na hayo, kwa taifa amefanya mambo mengi sana. Ameweka heshima katika utendaji wa kazi za serikali kwa watumishi, lakini bado ametutengenezea uchumi ulio imara, amejenga miundombinu mingi ambayo ni ya kujivunia kwa kweli. Kwa kipindi cha miaka 5 haikutarajiwa kwamba jambo hilo linaweza likatokea kwa namna tulivyo kwenye fikira za wanadamu, lakini kwake yeye ameweza. Huyu ni rais wa pekee sana.
Hakika Watanzania wameshuhudia miaka 5 ya serikali ya awamu ya 5, Watanzania wanajivunia. Wewe ni rais na sisi tunasema lazima tukupe mitano mingine kwa ajili ya kufanya makubwa mengine. Mimi naitwa Sudi Shabani Mzalendo. Kwa hivyo hapa ndio mtaa Makonge.
Huu ndio mtaa wa
Yupo mmoja wa watumishi anaitwa mama nani?
Mama Roma.
Historia iliyojidhatiti katika shule ya sekondari Sengerema juu ya Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli imenifanya kunivutia kufika katika mtaa wa Makonge kwa mmoja wa watumishi waliofanya kazi na Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ili kumfahamu dhamira yake na hiki anachokifanya, maajabu makubwa ya utekelezaji wa miradi na mambo kadhaa hapa nchini Tanzania. Karibu.
Odi, odi, odi. Mama Roma. Karibu sana.
Nipo nyumbani kwa Chausiku Saidi Loma, mmoja wa watumishi waliofanya kazi na Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika kuwatumikia wananchi wakati wakiwa katika kufundisha ualimu. Chausiku Saidi Loma yeye anakiri kwamba amefanya kazi na Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli tangu mwaka 1981 na mpaka mwaka 1985. Tunaye hapa.
Na kupata faraja kubwa sana kwamba tumekuwa naye na bado anaendeleza msisimko ule ule wa bidii yake ya tangu awali.
Naam.
Kwa kweli najisikia raha sana, na tangu awali nilisema kwamba huyu ataweza, na kweli ameweza.
Naam.
Kwa hiyo usemi wangu kwa kweli umeungwa mkono na yeye, hakuniangusha.
Na mlikuwa mnafanya kazi pamoja na rais.
Ndio.
Pengine vitu gani ambavyo wewe ulikuwa ukiviona vya tofauti tofauti na walimu wengine mliokuwa mkifanya nao kazi pale?
Yeye kwa kweli kinidhamu alikuwa ni juu, kwa sababu akikosa kipindi chake kwa dharura fulani labda, maana sisi ni binadamu, akiwa na dharura hata usiku atarudi afundishe.
Kwa sababu kemia unajua ina mambo ya practical, atafanya practical hadi usiku. Vijana walikuwa wanamfurahia sana. Akiwa zamu kwa kweli anafanya zamu kwa kweli, maana zamani tulikuwa na mchaka mchaka, atakimbia nao mchaka mchaka, anahakikisha amekimbia nao. Wale jeuri waliojifanya wataki atapambana nao mpaka atarudi nao shule. Alikuwa kijana ambaye yeye bado mwenzetu alikuwa bado mdogo.
Yeye alikukuta au wewe ndio ulimkuta?
Mimi alinikuta. Tena nilikuta nimeshafundisha miaka mingi. Kwa sababu nimefundisha tangu mwaka 1972.
Alikuwa ni mwenye ahadi ya kutekeleza, na leo hapa tunashuhudia ametekeleza mambo kadha wa kadha. Huyu ni Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tunasema mitano mingine. Wewe ni nani ama mimi ni nani tusimpatie hiki ambacho leo tunakiona dhahiri? Hakika inafaa apatiwe mitano mingine. Mimi naitwa Sudi Shabani Mzalendo, kwa niaba ya mwenzangu Beni Mwanantala. Bye bye.